Hakuna mwezi ambao Mungu ameuweka uwe mwezi ambao anaelewa kuna dhiki mbele na anakuruhusu uende kwayo. Hapana. So every month, every season ambaye Mungu ameiweka iko na fruits yake. So lazima uwe makini sana ili uweze kucapture anga hiyo, or else utaingia katika mwezi na mwezi ukaishe, maana season haisimami. Season inatembea, majira lazima, jua itachomoza, itaanguka. Maandiko yanasema ni jioni, asubuhi, siku ya kwanza, tunaanza siku ya pili. So life inakuwa ni hivyo. So every month has its own fruits. Number 2, mtu wa Mungu, kila wiki ya kwanza ni lango la mwezi. Every first week of the month is the gate for that month. Every first week of the month is the gate for that month. Every first month of the year is the gate for that year. Wiki ya kwanza ya kila mwezi ni lango lake. Ni lango lake. Wiki ya kwanza ya kila mwezi ni lango lake. Sasa vile ambavyo unavyofanya kazi katika lango ndivyo inavyotegemea kama utakuwa na uwezo wa kumiliki huo mwezi ama utamilikiwa. Isaya 28 verse 6. Naye atakuwa nguvu kwao wanaogeuza nyuma vita katika lango. Na ndio sababu Nahum 1 verse 9, Mungu apendi ujirudie katika vita, hapana. But wewe unaelewa kudili nayo. Bosa akusumbue mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na bado inaendelea, haujaelewa kucontrol hiyo vita, uirudishe nyuma yako. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Unaweza pigana na kitu mwaka mzima, si kusudi la Mungu, hapana. But katika lango haukuelewa vile unavyogeuza vita nyuma. Mungu akikuona una ufahamu huu, anasema anakuwa roho ya kuhukumu kwako. Namba 2, anakuwa nguvu kwako, maana wewe unageuza vita nyuma. Haupendi vita ijirudie, haitainuka mara ya pili. You command powers of darkness to stop. Why? You have captured the knowledge of God. Lango si lango tu, hapana. Yeye ambaye ako na funguo ndio huwa anaamua kama utapata ama hautapata. Yeye ambaye ako na funguo. So when the month begins, huwa inakuwa ni mlango wa mwezi, hiyo wiki ya kwanza. Sasa Mungu anataka uyatumie hayo majira vizuri. One, umake sure ya kwamba umegeuza vita nyuma. Any battle umekutana nayo, na kuombea katika jina la Yesu, vita yote ulikutana nayo, Mungu akupe neema wiki hii ya kwamba utaigeuza nyuma yako ili isijirudie tena.